Viswahili ambavyo hapa katikati tumevisikia vingi sana vinavyozungumzia habari ya dini na siasa. Kwa leo siasa inaongezeka kuwa ni taasisi nyingine nayo inayosaidia kudhibiti mienendo ya mwanadamu, political institution. Na katika political institutions, hii ni taasisi iliyosimama yenye miguu miwili na imejengewa sheria zake, na ndio maana ndani mwake zipo sheria mbalimbali ambazo ziko kwenye upande wa siasa zinazosaidia pia katika masuala haya. Mjadala uliopo sasa ni kwamba je, watu wakisema mashehe na maskofu na mapadre na wachungaji, makuhani na watu wengine wote, tusichanganye siasa na dini. Kiswahili hiki wakati fulani kimekuwa ni kigumu sana kueleweka, lakini labda leo nikiweke wazi kwa namna hii. Kabla hujazungumza mambo mengi, jiulize athari za dini kwa jamii, halafu njoo ujiulize pia athari ya siasa kwa jamii. Ukishatoka hapo, njoo uulize swali la pili, athari za dini kwenye siasa. Ukishamaliza hapo, njoo ujiulize athari za siasa kwenye dini. Ukishajua hilo kwa haraka haraka, nenda kwenye baadhi ya mataifa hapa duniani, nenda Iran, nenda Israel, nenda wapi, nenda kote, utakuja kuelewa kwamba dini inaweza kuwa ina kiashiria cha kushepu jamii inayoongozwa na wanasiasa. Sasa siasa na dini vinatengana wapi? Vyenyewe vinaweza visitengane sana, lakini inategemea na sisi tunayetaka kumfafanua mtu huyu anaitwa dini na mtu huyu anayeitwa siasa, sisi tumekaa kwenye engo ipi? Sisi kama viongozi wa kawaida kabisa, yani tena waumini wa kawaida, lazima kila mmoja aijue nafasi yake. Kuwa askofu mkuu wa kanisa au shehe mkuu haimaanishi ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa kisiasa. Ndio maana mimi nikija kusali au kuswali, kamwe siendi madhabahuni, wala siwezi kwenda pale madhabahuni nikasema mimi am a regional commissioner, I must sit here. Ukiona nimeanza kusema hivyo, ujue nimeanza kuchanganyikiwa na lazima nikamatwe, niombewe kwa pamoja. Mimi ninapokwenda kanisani, kwanza namuona kiongozi wa dini aliyoko pale mbele anaendesha ibada, halafu namuona umbo la Mungu anayeendesha ibada, halafu nikirudi nyumbani nasema leo nimetakasika, nilikuwa ibadani. Simwangalii kiongozi wangu wa dini kama hitimisho la maisha yetu pale kanisani. Naangalia power and authority of God ambazo zimewekwa, zimekuwa vested kwenye mikono ya mwanadamu aliyeinuliwa kutufanya sisi kuyafuata yale maazimio, kuyafuata yale mahubiri yake. Mimi nikienda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, mimi nakuwa mjumbe wa kawaida kabisa kwenye kikao, na ambapo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi anaweza kuniambia Mr. Chalamila Regional Commissioner, kaa chini. Nakaa. Wala siendi kusema polisi, mzee Mlilo uko wapi? Njoo, naonewa huko. Hakuna. Kwa hiyo kiongozi wa dini ni zao la Mungu, sio zao la mwanadamu. Sasa swali, kila kiongozi wa dini ni zao la Mungu? Hapo hatuwezi kutenganisha kabisa, hatujui. Sasa hapa ndipo tunasema kwetu viongozi wa kisiasa, tunasema wote ni zao la Mungu. Sasa kama wao watakuwa na matendo ambayo yanapoteza kabisa ile falsafa tunayoiamini kwake kimoyomoyo, tunasema sijui ni kiongozi wa dini au kuna neno jingine zuri, tunasema haya tuwaachie wenyewe. Niwaombe sana, tunapoelekea katika chaguzi kuu, amani yenu nyinyi ni amani yetu sisi, amani yetu sisi ni amani yenu ninyi. Mimi niwashukuru sana viongozi wangu, lakini muamini neno moja kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye huwa ni mwanadamu, na kama anakuwa ni mwanadamu, wapo watu ambao wanaweza kumzungumzia kwa mema yake na wapo watu ambao wanaweza kuzungumza kwa mabaya yake. Lazima mtambue yeye ni mtu anayetoka kwa wananchi kuomba kura. Wapo watu watakaomuelezea kwa ubaya ili kupunguza kura zake, wapo watu watakaomuelezea kwa wema ili kukuza kura zake. Nyinyi kazi yenu ni moja tu, kwamba political stability katika taifa ina mchango mkubwa katika kustabilize pia taasisi za